Aidha, katika operation ambayo tumeendelea kuifanya katika kipindi hichi nilichokitaja cha mwezi wa kwanza mpaka wa pili, tumefanikiwa kukamata gari aina ya Toyota Land Cruiser Prado TX rangi nyeusi iliyokuwa imebandikwa namba za usajili T929 DFH, na baada ya kuikagua gari hiyo kwa kina ilibainika kuwa namba za usajili ni ya Kenya ambayo namba halisi ni KDH 554A kwenye vioo vya hiyo gari. Hiyo gari hatukuweza kuileta kwa sababu iko kule Rombo. Aidha, tumekamata kompyuta mpakato laptop 27, television 4, flat screen, monitor ya kompyuta 1 na simu 5 aina iPhone 1, Samsung 4 zilizoibiwa kwenye matukio tofauti tofauti. Simu hizo nazozisema ni hizi hapa. Geuza hivi. Hivi. Hizi mnaweza mkaziona ni simu ambazo zimeibiwa kwenye operation. Kwa hiyo niombe wananchi waje wazitambue simu zao. Inawezekana wengine hawajaripoti matukio haya, lakini zipo mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu katika kipindi cha hivi karibuni kuna watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya marathoni, wengine walikuwa wanakuja kusalimia ndugu zao. Hatuwezi kujua ni za hapa au ni za nje. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kuzitambua. Ndugu wananchi, Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro, operation hii tukiendelea kushirikiana na wananchi pamoja na watu mbalimbali, tumefanikiwa kukamata nyara za serikali ambayo ni meno ya tembo 6 pamoja na mtuhumiwa mmoja mwanaume, jina limehifadhiwa na thamani bado kutambulika. Hili tukio limetokea wilaya ya Same na meno ya tembo nitaonesha hapo. Hili kama unavyoweza kuona ni meno ya tembo. Ni tembo nyara serikali ambayo imeweza kuuliwa, na tukizingatia kwamba nchi yetu sasa iko kwenye kutangaza utalii, hatutaweza kukubali kuona hali kama hii wanyama wetu wanapotea. Vile vile katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Februari 2023 tumefanikiwa kukamata pikipiki 15 zidhaniwa kuwa ni za mali ya wizi ambazo ziko hapo nje, mtaenda kuziona. Lakini katika hizo pikipiki zipo ambazo zimetambuliwa. Kuna MC 406 CEC aina ya Sinorare rangi nyeusi ambayo baada ya kuitambuliwa na mmiliki wake ilibainika kuwa namba yake halisi ni MC 634 CYF. Hii imeshatambulika na mmiliki wake. Lakini pia kuna pikipiki nyingine MC 823 DU aina ya King Lion rangi nyekundu ambayo baada ya kutambuliwa mmiliki wake imebainika namba yake halisi ni MC 643 CXXK. Na pia pikipiki namba MC 440 BZZ aina King Lion rangi nyekundu ambayo pia imetambuliwa, na hizi zimetambuliwa wilayani Rombo. Kwa hiyo hizi pikipiki zote 15 ambazo zimekamatwa, tunaomba wananchi waende, tutawaonesha hapo waje kuzitambua. Lakini pikipiki nyingi huwa mara nyingi wanaweka namba za bandia.